Umekuja peke yako? Sawa, barikiwe kwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhubirie kuhusu kwenda juu. Kwenda wapi? Kwenda kupaa. Kupaa. Wangapi wanataka kupaa? Wangapi wamekataa maisha ya chini? Wanataka kufanyaje? Na leo lazima upae. Mwambie jirani, leo unapaa katika jina la Yesu. Leo unapaa. Huyu mama pia sijamuona. Mama, si usimame kidogo nikuone. Ni mgeni? Si mgeni? Eh? Ah, huyu. Ah, barikiwe, barikiwe mwanangu. Ubarikiwe. Tunataka tuangalie maisha ya kufanyaje? Ya kupaa. Sasa kabla hatujaangalia ni mambo gani yatatuchochea sisi kwenda juu, ni mambo gani? Maana tunataka tuangalie maisha ya kufanyaje? Ya kupaa, ya kwenda juu, lakini kuna mambo ambayo yatachochea maisha yetu kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kwenda juu mpaka upate vitu ambavyo vitakuchochea ili uende juu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa ni kutokata tamaa. Kutokata nini? Maisha ya kwenda juu si mchezo, lakini wakati unapoanza hiyo safari ya kwenda juu tayari utapishana na vigezo ambavyo vitataka kukurudisha nyuma, vitataka kukurudisha chini. Lakini kwanza, kigezo cha kwanza ili uweze kwenda juu, kwanza ni lazima uvae moyo wa kutoshindwa ama kutokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, ngoja nikwambie, watu wengi tumekusudiwa kuwa juu, lakini kwa sababu ya hii roho ya kukata tamaa tumejipata ya kwamba tuko chini, kwa sababu shetani amejua ya kwamba wakati sasa tukiwa juu kuna vitu vitaanza kufanyika tofauti na matarajio ya wengi. Hivyo sasa shetani hufanya mbinu ili akutoe katika haya maisha ya juu, akurudishe chini. Anaachilia roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kufanyaje? Roho ya kutokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nikwambie kitakachokusaidia ni kutokata tamaa. Hawa ndio watu ambao wanapaa, watu ambao hawavunjiki moyo pamoja na hali ngumu. Hawa ndio watu ambao maisha yao yataendelea kubaki kuwa juu hata wanapoona vitu ambavyo haviwezekani, wanapoona kwamba maisha haya hayawezekani, lakini bado watasimama mahali waseme, pamoja na kuwa hali haziwezekani, lakini bado niko na Mungu, ninaamini nitapenya. Yani hawaamini kushindwa kabisa, hata wakati wanapitia katika vigezo vigumu, lakini bado wanainuka, wanasema ya kwamba inawezekana. Ninawaona Paulo na Sila wakiwa pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wamepigwa, wamechapwa, damu zinawatoka kila mahali, wamefungwa mikono na miguu, lakini wameingia pale, damu zinawachururizika, wakiwa pale wamefungwa, kisha wamesimamiwa, lakini bado katikati, yani usiku wa manane, wakamshana, wakafungua ibada pale gerezani, katikati ya hali ngumu, lakini jamaa walisimama pale, wakaanza kuamsha, wakamshana, wakaanza kumsifu Mungu. Maandiko yanasema wakaanza kuomba, kisha wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu pamoja na maumivu, wapendwa, lakini hawakuangalia maumivu, hawakusikiliza maumivu, lakini wakasimama wakaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu walijua ya kwamba upenyo uko mbele yao. Wakati Mungu amepata nafasi, Mungu akipata nafasi katika maisha yako, ngoja nikwambie, hata shetani anapoleta vigezo vya kushindwa, bado utasimama, maana Mungu alikuwa upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wameingizwa pale gerezani, wamechapwa mijeledi, lakini walipoingia pale hawakusikiliza maumivu, hawakusikiliza uchungu, walisimama wakafungua ibada, Wakaanza kumsifu Mungu pamoja na uchungu. Yaani shetani amekupeleka mahali pa kumfanya Mungu wetu hawezi. Yaani Mungu alikuwa na uwezo wa kuwatetea, lakini Mungu alinyamaza kwa kile kipindi. Kumbe ngoja nikwambie, maisha ya kuwa juu, maisha ya kuwa juu kwanza ni maisha ambayo hatukati tamaa. Wakati sasa hiyo roho ya kutokata tamaa imeachiliwa kwako, katikati ya dhiki na shida, bado utasimama umtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamani nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio watu ambao Mungu anawataka, na hawa ndio watu ambao wamehesabiwa maisha ya kuenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndilo fungu la watu ambao hawataishi maisha ya chini. Kama unataka kuishi maisha ya juu, kwanza cha kwanza ni lazima usikate tamaa. Hili ndilo fungu la watu ambao Mungu analitafuta kila siku, watu ambao hawatavunjika moyo pamoja na mapito magumu, bado watasimama, watainua sauti zao katikati ya dhiki, katikati ya hali ambao haziwezekani, waseme kwamba inawezekana. Pamoja na kuwa sina mali, pamoja na kuwa mimi ni mnyonge, lakini bado ninaweza, bado nitafanya, bado.